Moja nilikuwa kanisa la Baptist.
One day I was in a Baptist church.
Basi kaona asubuhi wanafundisha Sunday school.
So I heard them teaching about Sunday school in one morning,
Wanafundisha neno heshimu baba na mama.
teaching honoring your father and mother.
Nikasema ehe, one hiyo injili hiyo
And I said, now then, this gospel
ndio inawafaa kabisa hao watoto.
is very beneficial to these children.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikasema injili hiyo ndio inawafaa kabisa hao watoto hao.
I said this teaching is benefiting these children a lot.
Nikaokoka Miracle.
And I was saved.
Nikasikia tena huko watoto wanafundishwa,
And I heard once again children being taught,
nikalisifu tena hilo,
and I praised it as well.
lakini mhubiri alikuwa karibu na mimi,
But the preacher was just next to me and tapped my shoulder
akanipiga ile bega hivi, akaniambia fundisho hilo si la wale wa watoto wadogo,
and told me, this teaching, it's not only for the little children,
kwa sababu hilo andiko halijasema kwa kuwa Mungu anasema.
because that teaching has not said, because God says,
Ile lingekuwa la wanafunzi hilo,
that's for the disciples
watu wa Sunday school.
on the Sunday school part.
Kama lingeandikwa kwa kuwa Mungu anasema, sasa hilo lingekuwa ni la hao watoto,
If it was written, because God says, now it was for the children.
lakini iliandikwa kwa kuwa Mungu alisema, hata kabla ya babu zako 120 kwenda huko mbele,
But it was written, because God said, even further more than that, before they came on earth, it was already said.
kabla hawajaja hapa duniani, hilo lishasemwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukawa mtu mzima, ukawa mtoto mdogo, lilisemwa, alisemwi sahi.
So if you're a grown-up or a child, it was said. It doesn't say now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio nikapata fahamu.
That's when I got the know-how.
Mimi nimeona andiko hilo
That teaching,
linawafaa watoto wa Sunday school peke yao.
it's not benefiting only the Sunday school children.
Akaniambia si hivyo, kama hiyo Biblia imeandikwa kwa kuwa Mungu anasema, sasa lingekuwa ni la hawa wa siku hizi, lakini iliandikwa kwa kuwa Mungu alisema.
He told me that's not it. If the Bible has been written, because God says, then it could have been for them to listen. But it was written, because God said,
Sasa hata mababu zako mara ngapi
even your elders, before they came, it had already been said.
kabla hawajaja hapa, ile lishasema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo una mvi, huna mvi, neno hilo usipolitambua,
Whether you have gray hair or not, if you don't recognize that word, amen, you cannot be a friend of God, because you're breaking the first law
Bwana Yesu asifiwe sana, huwezi kuwa rafiki ya Mungu, maana unavunja agizo lake la kwanza la mtu apate heri hapa duniani.
for one to get blessings on earth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio nikaanza kupata fahamu sasa.
So I now got the know-how.
Mimi niliona ni la hao watoto,
I only knew it's for the children.
akasema si la hao watoto.
And he said it's not the case.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama lingekuwa ni la hao watoto, lingeandikwa ndani ya Biblia kwa kuwa Mungu anasema.
If it was only for the children, it could have been written in the Bible, because God says,
Sasa lingekuwa ni la hao, lakini kwa kuwa Mungu alisema, ina maana hata wale babu zako wangapi hawajaja,
then it could have been for them. But because God said, even the elders before they came, it had already been uttered.
hilo limeshasema. Haleluya.
Hallelujah.
Una mvi mara ngapi?
Whether you have gray hair or how you are, if you don't obey that law, you cannot be blessed on earth.
Una mvi mara ngapi? Usipotii agizo hilo, huwezi kuwa na heri hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.